Futsal kwa sasa hivi Tanzania sio mchezo mgeni sana, kwa sababu tuna miaka kadhaa sasa hivi tunacheza kama sio miwili mitatu. So ni mchezo mzuri. Wakati ukiusikia unaweza kuona kama ni mchezo fulani labda mgumu hivi, lakini the way unavyozidi kuwepo kwenye hii system unauona jinsi ambavyo unakuwa una enjoy. Ni mchezo mzuri kwa sababu unakuwa mnacheza sehemu ndogo, lakini una touch touch nyingi sana. Kwa hiyo kama unapenda kucheza mpira hivi, basi ni mchezo mzuri, unakuwa una enjoy. Kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi nipo kwa muda mrefu kidogo, kambi zote nilikuwepo. Kwa kambi hii maandalizi ni mazuri, wachezaji wazuri, wachezaji wote wapo tayari, wanafanya mazoezi kwa nguvu, tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kushinda hizo mechi ili kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo maandalizi kiujumla, maandalizi yako vizuri sana na tunaendelea na maandalizi mpaka hizo siku za mechi. Binafsi inawezekana tukawa hatuwajui sana Ivory Coast, lakini hata wao pia inawezekana kawa hawatujui sisi pia. So itakuwa ni mechi ngumu, zitakuwa ni mechi ngumu kiujumla kwa sababu tunacheza home na away. Kwa hiyo unapokuja kwenye swala la mechi za home and away, ni wewe sasa za wewe utakapochanga hizo karata zako. Lakini tunajiandaa dhidi ya ugumu huo. Tunajua mechi zitakuwa ni ngumu, lakini tuhakikishie tu Watanzania kwamba tutaweza kushinda hizo mechi na kuweza kuvuka kwenye hatua inayofuata. Kikubwa ni kwa sababu wengi ni wageni, kama nilivyotangulia kusema ni wageni. Kwa hiyo kikubwa tuna share idea kama ambavyo sisi tulikuwepo tunacheza muda mrefu. Kwa unavyoona anafanya labda mistake kidogo, tunaelekezana ili kuweza kuvuka kwa pamoja. Lakini kitu kizuri ni kwamba wachezaji ambao wamekuja sasa hivi, ambao tuko nao sasa hivi, wameshika haraka, kwa sababu futsal iko tofauti kidogo, ina sheria sheria zake kidogo, lakini kitu kizuri ni kwamba wachezaji ambao wamekuja sasa hivi wana talent sana. Ukiwapa maelekezo kidogo wanashika kwa haraka. Kwa hiyo haitokuwa ngumu sana kama ambavyo kwenye mashindano mengine yaliyopita. Nafikiri safari hii tuna timu nzuri zaidi. Kwa hiyo na imani tutafanikiwa jambo letu. Watanzania kwa pamoja, hii ni timu ya taifa ya futsal. Hivyo tuna jukumu hapo mbele kwa wote, sio wachezaji peke yake, kwa Tanzania kwa ujumla, tuweze kuisupport hii timu ya futsal ili tuweze kufuzu kwenye mashindano ya AFCON. Tuna mechi mbili dhidi ya Ivory Coast zote, tutaanza nyumbani then tutaenda away. Hivyo tunahitaji support zao kubwa sana ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja.